Karibu Ahmed. Karibu moja kwa moja kwa mke wako. Safi kabisa. Karibu Ahmed.
Kwa Hasani na Huseni.
Haya. Asante, asante Bwana Ahmad, nafasi ni yako uweze kumsomea dua mke wako kama hapo utakurudisha.
Hasani na Huseni.
Sasa moja kwa moja mashehe wanaingia. Mashehe wanaingia moja kwa moja. Salawatullahi wasalamu alayhi. Tumpokee shehe kwa kutamayum naye. Tumpokee shehe naye. Karibu sana hapa Dar es Salaam. Baba yake na Asma. Asante Bwana. Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad. Tadhammul chukua mnakifanya, mlikuwa mnanitoka kwenye mpoto, asanteni. Allah walipe badali. Naomba sasa Ahmed nikukaribishe kwa hatua ile ambayo inayofuata. Karibu sana.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا رب بارك لهما وافتح لهما كل خير وأعذهما اللهم ربنا من كل شر وارزقهما اللهم ربنا ذرية طيبة بحولك وجودك وكرمك يا رؤوف يا رحيم. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa fadhila zako waondolee maharusi wetu udhalili na kudhalilika, waondolee fedheha na kufedheheka, waondolee aibu na kuaibika, waondolee mateso na kuteseka, waondolee ya Rabbal Alamin kila lile ambalo kwamba hulipendi na huliridhii. Tunakuomba kwa fadhila zako waruzuku, tunakuomba kwa fadhila zako waruzuku kizazi kilichokuwa chema. Kwa fadhila zako ya Rabbal Alamin, wafiqna jamia bil ijaba wasahil lana Allahumma rabbana muradana وهون عليهما وعلنا جميع كل عسير. تقبل منا اللهم ربنا بحبيبك رفيع المقام الشفيع المقبول في يوم الزحام، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.
Nimkaribishe mwenyekiti wa vijana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kaka yangu Sheikh Muharram Pembe kwa ajili ya tamko la makaribisho. Karibu sana Alhaj Sheikh Muharram Pembe, karibu kwa ajili ya tamko la makaribisho.
Warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza kabisa nichukue fursa hii na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema mtume wetu Muhammad. Kwa niaba ya kaka yangu Sheikh Walid Alhadi Omar Wakawamba pamoja na mkewe, nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wote ambao wamehudhuria katika sherehe yetu ya leo. Tunakuombeni sana. Nichukue fursa hii ya kuwakaribisha sana katika shughuli yetu hii fupi ya mchana huu wa leo. Tunakuombeni sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao tayari wameshafika na wapo na wengine ambao wako njiani, basi tuendelee kuwa pamoja kwa wakati wote mwanzo mpaka mwisho wa shughuli hii. Sheikh amenipa nafasi hii kuweza kuwakaribisha katika shughuli hii fupi, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kila liko la kheri katika wakati huu, tushirikiane wote kwa pamoja, na inshallah baadaye Mwenyezi Mungu akurejesheni salama nyumbani kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. أبتدئ الإملاء باسم الذات العالية مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتطئا من الشكر الجميل مطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية، انتقل في الغرر الكريمة والجباه. وأستمنح الله تعالى، وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العطرة الطاهرة النبوية، ويغم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستجدي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي ناظما من النسب الشريف عقدا، ناظما من النسب الشريف عقدا تحلى المسامع بحلاه. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. أطل اللهم.
Moja kwa moja sasa tadhamun kaswida fupi. Karibuni tadhamun kaswida fupi.
Niombeni kwa Taha, kama sio utetezi.
Ya Rasulullah, ya Habib Allah, ya Rasulullah, ya Habib Allah. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, ya أنا أحبك يا حبيبي، وليس الحب مفروضا بأمر جاء. والله من قلبي أحبك يا حبيبي، وليس الحب مفروضا بأمر جاء. أنا والله من قلبي أحبك يا حبيبي، أنا أحبك يا رسول الله. والله من قلبي، والله من قلبي أحبك يا حبيبي، وليس الحب مفروضا بأمر جاء، بأمر جاء.
يا حبيب الله. أنا والله من قلبي أحبك يا حبيبي، وليس الحب مفروضا بأمر جاء، وليس الحب مفروضا بأمر جاء. Shukurani za Rahmani aloitoa idhini, toa kuwa hadharani ardhini pia mbinguni. Shukurani za Rahmani aloitoa idhini, toa kuwa hadharani ardhini pia mbinguni.
Jambo la dada yenu lisiende mbali. Sasa naomba nimkaribishe kutoka Ahbabi Rasul ambayo ipo chini ya Sheikh Yusuf Kidago, Ustadh Musa Kasubi, uje uzungumze na maharusi hawa vijana. Sheikh Alhad Omar Wakaombwa anasema hawa wadogo zako utasema nao wewe. Sasa naomba nikukaribishe uweze kusema na wadogo zako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ahmadu allama al-ghuyub ala alaihi hamda raji al-afwi mubtahila, thumma as-salatu wassalam ala sayyid al-wujud Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mwanafalsafa mmoja akiitwa El Mustafa Ar-Rafi'i ana maneno yake, anasema ni mnukuu: qila fi ma'na zawaji an takhtara man yastahiqu ittilaa ala uyubika fayaqbaluha thumma yasturuha. Mwanafalsafa huyu katika maneno yake haya anasema qila fi maana zawaji, pamesemwa kuhusiana na maana ya ndoa. Ndoa ni nini? Akasema an takhtara man yastahiqu ittilaa ala uyubika, ni kumchagua kwa makini yule ambaye kwamba anastahiki kuzijua aibu zako. Si hilo tu, fayakbaluha, kisha azikubali aibu zako, thumma yasturuha, kisha azistiri. Ndugu yangu Sheikh Ahmed na Bi Asma, lazima mfahamu kila mmoja wenu ana aibu zake. Muhimu kuzikubali kisha kuzistiri. Ndoa nyingi zinaharibika kwa mambo ya ndoa kufika kwa watu ambao kwamba wastahiki kuyajua ama washauri wabaya. Wa makini na jambo hilo. Sheikh Ahmed, wewe ndio kiongozi. Wanawake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema umeumbwa na ubavu uliopinda. Ukitaka kuunyoosha kwa nguvu utaukata, na ukiuacha utaendelea kupinda. Kwa hiyo kuishi na wanawake kunataka subra na hikma kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Nisa ameweka utaratibu wa kufanya ikiwa mke atakengeuka kutoka katika taa yako. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadhribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Ikiwa mke atatoka katika taa, nushuzi na alkhuruju an ta'ati zawji. Habib, mwanamke ikiwa atatoka katika maelekezo yako, inaweza ikatokea usiende mahala fulani akaenda, usifanye kitu fulani akafanya. Ikiwa litatokea hilo katika ndoa yako, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'idhuhunna. Utaratibu wa kwanza ni kumpa mawaidha. Ikiwa una maneno ya hikma kumwambia, mwambie mwenyewe. Huna, mtafute yule ambaye kwamba anaweza kumwambia kasikia, amwambie. Ndugu yangu, una jambo kubwa kwa sababu umeoa binti wa shekhe. Tahadhari, ndoa msingi wake mkubwa ni mapenzi na subra, ndio yote uliona kwamba imedumu. Lakini huwa ikafikia hatua ndoa ikashikwa na uzi mwembamba. Kwa mfano, mathalan umeoa mtoto wa shekhe, kuna muda kinachokuzuia kilichoshika ndoa ni mtoto wa shekhe, ni shekhe, sio mapenzi wala sio subra. Nikimwacha mke wangu shekhe atanionaje? Kuna hatua ndoa inashikwa na jamii, watu kama kina Sheikh Walid, watu wa kijamii. Nikiacha mke jamii itanichukuliaje? Haijashikwa na mapenzi, haijashikwa na subra. Kwa hiyo ndugu yangu, jambo la kwanza ni mawaidha, kumnasihi mkeo. Lakini ikiwa Itatokea sintofahamu inaendelea, wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika matandiko, lala chini. Ni utaratibu wote Mwenyezi Mungu anatufundisha subra. Ikiwa ataendelea, wadhribuhunna, wapigeni. Kuna angalizo, kuna angalizo. Dharban ghaira mubarrih ay ghaira muathir, ni kupiga kusikuathiri. Wanachuoni wa fiqh wakatuambia bimindili almalfuf, kwa kitambaa kilichozongwa zongwa. Lengo ni kutengeneza ndoa, sio lengo kupiga. Lengo ni kutengeneza ndoa. Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, ikiwa wake zenu watakutiini msiwe na ngwandala, kwa maana usiwe na ndongwa za kijinga. Nongwa, chakula kimezidi chumvi umenuna. Mke kitu kidogo, yani usiwe na vitu vidogo, usivichukulie vitu vidogo vidogo. Ndio intabeghu wa fala tabghu alayhinna sabila. Mwisho wa maneno yangu, katika jambo ambalo kwamba linaharibu sana ndoa ni maneno. Maneno ya kusikia. Jambo hilo usilipe nafasi katika ndoa yako. Nimesikia, nimeambiwa, kila wakala zinaitwa. Nimemuona mkeo, nimemuona mumeo Bi Asma, kuwa makini. Shekhe wangu Shekhe Yusuf Muhammad Kidago aliwahi kuniambia katika jambo linaongozwa kuhusudiwa katika dunia ni ndoa. Narudia, katika jambo linaongoza kuhusudiwa katika hii dunia ni ndoa. Usifikiri leo hii hivyo mlivyopendeza na mlivyopendezana, maana kuna kupendeza na kupendezana. Nyinyi mmependeza kisha mmependezana. Usifikiri kila mtu kapenda. Kwa hiyo tarajia, msipokuwa makini katika ndoa yenu, kuna vidudu mtu atapita kati. Mkeo kadha, mumeo kadha. Kuwa makini na jambo hilo. Mwisho kabisa, pia kuwa makini na mitandao. Zama tulizokuwa nazo, zama za mitandao ya kijamii. Kuwa makini na mitandao, wewe na mkeo. Mke akipendeza kama hivyo, inatakiwa kupendezee wewe mume, asidhihirishe mapambo yake. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wanawake wasidhihirishe mapambo yao kwa wasiokuwa waume zao. Jambo jingine ambalo kwamba katika zama zetu linaharibu ndoa ni mitandao ya kijamii. Kuwa makini na mitandao ya kijamii. Nafikiri nimewasilisha, na kama nimepata ni kwa baraka za Sheikh Walid, mzee wangu, baba yangu. Kama nimekosa nafikiri atarekebisha nilipokosea. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
صل وسلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله.
اللهم صل وسلم عليه.
وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان، وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه. حضر أمه ليلة مولده آسيا، حضر أمه ليلة مولده آسيا، حضر أمه ليلة مولده آسيا، آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية. وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سناه.
صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم.
مرحبا بك يا محمد، مرحبا
يا
هلال في وادي القبى، وادي القبى، وادي القبى، أطهر دينا والنبا. وادي القبى، مرحبا بك يا محمد، مرحبا يا ليلى في وادي القباء، وادي القباء، وادي أشرق البدر علينا.
وقد استحسن القيام عند ذكر مولده الشريف أئمة ذو رواية ورأيا، وطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. شديد صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Asante tafadhali.
Kwa mapenzi yalo mema, kwa mapenzi yalo mema, yalo mema, ukae daima. Kwa mapenzi yalo mema, umpende mke wako, mlezi wa wana wako, umpende mke wako, mlezi wa watoto wako. Yeye ni rafiki yako, yeye ni rafiki yako, yeye ni rafiki yako, yeye ni rafiki yako. Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombeni kwa Taha, kama sio mtetezi Mtume. Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombeni kwa Taha, kama sio mtetezi. Yeye ndo yangu
Omari Babu, kila unapofanya bado hujatukimbia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesimama kwa ajili ya tamko fupi la shukurani. Hilo ni jambo muhimu. Mmoja katika wanachuoni wa zamani anasema, washukuru ahsanu ma raaitu multamisan muhawalatan inda Allahi wan nas. Sasa shukurani ni kitendo cha kipekee ambacho ndicho kinachothibitisha maungano ya kweli kati ya mtu na Mola wake, lakini pia kati ya mtu na mtu mwenziwe. Tuna haki ya kuwashukuru. Nimesimama kwa niaba ya familia ya bwana harusi na bibi harusi, watoto wetu hawa, kuwashukuru. Kwanza tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwenye haki ya kushukuriwa, kwa sababu lau si kudra, uwezo, fadhila na mapenzi yake, tusingeweza mchana huu wa leo kukusanyika katika hali kama hii ya upendo, mshikamano na utulivu. Kwa sote tunaombe tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Hapana, hiyo alhamdulillah ya msiba, na sisi tuko harusini. Tusemeni alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru ala kulli hal, ametuwezesha baada ya kulipanga hili jambo kwa haraka haraka, lakini tukafikia hapa, si haba.
Kwa tunamshukuru sana na tunatanguliza kumwomba aendelee kutuneemesha kwa fadhila zake na juhudi nzuri. Lakini pili ni washukuru mapema kabisa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine Mungu aliwajalia na kuwafikisha kushiriki pamoja nasi katika kulisimamisha hili jambo. Kuna waliotupa ushauri, lakini kuna waliotoa vyao na kuna waliotoa muda wao. Hawa wote kwa ujumla tuwashukuru. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kila walichokitoa Mwenyezi Mungu awape badali njema. Lakini baada ya hao ni washukuru watendaji wa hili jambo, kuanzia waliotupambia, maana tumepambwa humu ndani mpaka wote tuna rangi moja, hajulikani mweusi wala mwekundu, wote tumepiga rangi ya humu ndani, ndivyo sivyo? Basi nao hawa kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man sanaa ilaikum ma'rufan fakafi'u fa illam tajidu ma tukafi'unahu bihi fad'u lahu. Mwenyezi Mungu nao awalipe kila la kheri. Vijana wetu wa Ahlu Zaman mmefanya kazi nzuri, Mwenyezi Mungu nanyi atawalipa kila la kheri.
Allahumma
Tangu hili jambo limeanza, mmesimamia jambo la dada yenu kweli kweli, na mmelifanya nani Mwenyezi Mungu atawalipa. Tadhamun, ninyi pia mna shukurani za dhati. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Wanahabari kwa namna wamefanyia. Kuna mtu alituambia vipi tutaona live, nikamwambia mimi sijui, lakini nashukuru umefika hapa na nimeona kumbe watu wanashughulikia jambo hili, wanalitizama duniani kote. Mwenyezi Mungu nanyi awalipe kila la kheri. Kabla ya kuwashukuru watoto wetu wapendwa Ahmad na Asmahani, niwashukuru nanyi wazazi wa watoto hawa kwa kuwalea vyema na kuona leo walifanya jambo hili, wametuheshimisha kwa kweli. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, mpate watoto wema zaidi zaidi, kuongeza idadi ya hawa. Alafu mashehe, namuona Shekhe Musa na kundi lake, Abubakari, watu wa Ahbabu Rasuli, nanyi Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na hudhuri yote. Naona kaka zangu Hassan Abubakar Gaddafi yuko wapi? Huyu mimi ni kakaangu kipenzi sana, watu hawajui, lakini moja ya mapenzi yake kwangu ni wape siri, hata mtoto wake wa kwanza wa kiume alimpa jina langu, Mwenyezi Mungu amrahamu, alimuita Walidi, na haikutokea bahati mbaya, kwa sababu ni mtu alikuwa akimlea, akimshika mkono, akimvusha barabara. Na wallahi leo mimi nakuwa nafasi niliokuwa nayo, lakini sababu kubwa Ahmad Hassan bin Abubakar Gaddafi ndio alikuwa akisaidia msukosuko wa mimi kusoma. Mungu akulipe kila la kheri. Umeacha mambo yako. Ndugu yangu Ahmad Hussein, huyu anapenda kuniita mimi kaka, lakini kiufupi huyu mimi ni baba yangu kuzaa, huyu baba yangu kabisa. Au Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Na tumekaa hapa tumepata habari na bibi kidogo hali yake sio nzuri. Kwa hudhuri hii Mwenyezi Mungu atampa afya yake. Na kakaangu kipenzi Muharram Pembe, simama kidogo. Huyu Muharram Pembe huyu, wakati mimi nahangaika na misukosuko ya maisha, yeye alidiriki kunipa banda la kukaa. Mwenyezi Mungu naye akulipe kila la kheri. Natoa siri hii watu wajue. Shukuru sikushukuru, jina lako ni Shukuru, nami siku shukuru. Jana nilikupa hela, juzi ukasema za uchawi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri pia, na sote waliohudhuria hapa. Mwisho nawashukuru watoto wetu na nakushukuru sana, umeniheshimisha na hichi ulichokifanya kukubali kuolewa na Ahmad. Nakushukuru sana. Zama tulikuwa nazo kupata mtoto bomba kama wewe alafu akaolewa hapa katikati ya jamhuri hapa. Watu walikuwa wakipita pita pale kwetu. Siku moja nimekaa akapita mtu mmoja akaniamkia mara sita. Kaenda huku shikamoo, alivyorudi shikamoo, ya tatu nikamwambia shikamoo na wewe. Najua zile shikamoo zote hizi zina maana kwa sababu na chombo hiki. Nakushukuru Ahmad, nipe mkono. Umekuja kunivika juba, nimekupa. Saidina Ali alipokuja kumuoa Fatima kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia hiya laka ala an tuhsina suhbata, hiya laka ala an tuhsina suhbata, huyu ni wako kwa lengo moja tu, akawe rafiki yako mwema.
Mwenyezi Mungu atakujalia kila kheri. Kama kuna ndoa lakini haina urafiki ndani, hiyo ni vita kweli. Mume yupo, mke yupo, baba yupo, mama yupo, lakini katikati usimame urafiki huu. Na mtu anayechunga urafiki Ahmadi ni mume, sawa? Kidogo ana elements za upole, ana elements za ukali, hii nakwambia. Kwa akikasirika wewe cheka. Umeelewana vizuri? Kama unaoa mwanamke kasiriki kila hajanuna, kuwa na wasiwasi, pengine umeoa mwanamume mwenzio. Siri ya mwanamke anune bila sababu. Akinuna wewe tafuta kingine, sawa? Mimi mama yake huyu ananuna. Unaona hii kasida hii Mtume kwangu imemleta mimi, niliitunga siku nilionuniwa. Hapa nimeweka Mtume kwangu, lakini asili yake Alfa kwangu. Lakini sasa sababu nataka niilete uwanjani, sasa nitakuja niimbe Alfa kwangu ni raha haipo. Kwa hiyo nakushukuru sana jamani, nawashukuru. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Muda umekwenda sana na sasa ni wakati wa kula. Inshallah watakuja watu watakaokuelekeza namna gani utapata katika huko. Mwisho kabisa nimuombe, nimemwona ndugu yangu Said Abdul Qadir, au kuondoka Abdul Qadir, ndo bwana, njoo tufanyie dua, njoo tufanyie dua. Dua muhimu sana kwa kwanza maharusi wetu, lakini sisi wazazi sawa sawa, lakini pia na wote walio, kuna watoto wa kike wengi hapa waliolewa, hivyo sivyo? Wengi, lakini kuna hao masela hawa hawataki kuoa. Sasa sijui wanasubiri kuolewa. Mwenyezi Mungu awajalie, tufanyie dua, lakini kubwa uiombee nchi, uiombee, umuombee Mama Samia, sawa, na wote wanaomsaidia katika kazi hii, na mashehe wazee wetu waliotangulia mbele ya haki na waliokuwa hai, na sisi tuko hapa. Bisirri al-Fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
آمين.
يا رب هيئ لنا من أمرنا هذا رشدا، واجعل معونتك العظمى لنا مددا.
آمين.
فلا تكلنا إلى تدبير أنفسنا.
آمين.
فالعبد يعجز عن إصلاح ما فسد.
آمين.
أنت العليم قد وجهت يا أبدي إلى رجائك قلبا ساجدا ويدا.
آمين.
وللرجاء ثواب أنت تعلمه.
آمين.
فاجعل ثوابنا دوام الستر لنا أبدا.
آمين.
قل هو الله أحد بفضلها يا رب.
آمين.
لا تكلنا إلى أحد.
آمين.
ولا تحوجنا إلى أحد.
آمين.
وأغننا يا رب عن كل أحد. يا من إليه المستند وعليه المعتمد.
آمين.
عاليا على العلا فوق العلا فرد صمد.
آمين.
منزه في ملكه ليس له شريك ولا ولد.
آمين.
ورزقه ميسر يجري على طول المدد.
آمين.
يا سيدنا خذ بيدنا من الضلال إلى الرشد.
آمين.
ونجنا من كل ضيق ونكد.
آمين.
يا إله الفضل بحق الله الصمد.
آمين.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
آمين.
Ya Rab, kwa rehema zako na baraka zako.
آمين.
Leo siku hii ni siku ya Ijumaa. Mola wetu mtukufu, wajua utukufu wa siku kama ya leo.
آمين.
Na wewe ndio umetufundisha kupitia mtume wako mtukufu kwamba siku ya leo hunaka saatul ijaba.
آمين.
Yawezekana ikawa ndio muda huu. Mwenyezi Mungu kwa baraka yako na rehema zako, endelea kumfunika rais wa nchi hii, aendelee kufanya vizuri kama alivyofanya vizuri, lakini wasaidizi wake watie nguvu ili wazidi kumtia nguvu, waendelee kuliendeleza jengo hili la nchi hii ya Tanzania. Ya Rabbi, mufti wetu wa Tanzania mtie nguvu aweze kuiendesha nchi hii ya Tanzania na wafuasi wake ala riasat shekhe wetu wa mkoa wetu Sheikh Walid Hussein Alhaji, kwa rehema zako na baraka zako ya Rabbal alamin. Birahmatika wa hawlika ya dhal jalali wal ikram.